Viti, mwenyekiti wa bajaji na katibu wa bajaji, embu yale niliyowatuma kwanza niyasikie. Wakaniambia sawa mwenezi, wakayasoma. Nikawauliza wale watu wa bajaji ambao walikuwa madereva na wenye viti wa vituo, nikaambia haya ndiyo mnayoyahitaji. Wakasema yako machache, mengine wameyasahau. Nikaambia, nikampa mmoja mmoja. Kikao chetu kilianza saa 4 kikaisha saa 12 ya jioni. Hakuna aliyetoka kwenda kula. Nilichokifanya tu ni kuagiza maji. Tuliagiza maji pale, watu wote wakapata maji, na hakuna mtu alikuwa na hamu ya kwenda kula mpaka wasikie kero za bajaji zimesikilizwa na mwenezi na namna gani zitatatuliwa. Kwa hiyo tulikaa nao pale, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi nilipokea mapendekezo 28. Nikaambia kwenye mapendekezo 28 haya tunatakiwa tutoke na mapendekezo 10, kipaumbele cha bajaji. Tukayasoma mapendekezo 10. Nikaambia hili tulipeleke kwa mkuu wa wilaya. La kwanza, swala la kukamatwa kamatwa ovyo bila kujali utu wa madereva liishe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niliwaambia hilo litakuwa pendekezo letu namba 1, kwamba bajaji kukamatwa tena kwa mitutu ya bunduki jiji la Arusha basi. Wakaniambia mwenezi, una uhakika na maneno unayoyasema? Kwa sababu tulishakutana na viongozi wa siasa wakatuambia haya mambo yanaisha, alafu hayakuisha. Nikamwambia yule bwana, hebu nitazame vizuri. Nikamwambia mimi ni mwenezi wa CCM wa mkoa, namsaidia Daktari Samia kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Arusha hawapati kero na ilani ya CCM inatekelezwa. Swala la kukamatwa litaisha. Na nikamwambia tunaye DC ana macho, ana masikio, anaona vizuri na anasikia vizuri, na sijamuona kama ni mkaidi kwa kauli za Chama cha Mapinduzi, atasikia na huduma hiyo itasitishwa. Nikawaambia hilo litakuwa la kwanza. Wakaniambia mwenezi, tunakamatwa, faini ya bajaji ya LATRA ni shilingi 25,000, lakini nakamatwa napigwa faini mpaka ya 250,000. Nakamatwa napigwa faini ya 600,000. Nakamatwa napigwa faini ya 500,000. Nikawaambia kwenye maazimio haya ya CCM na mwenezi wenu wa mkoa, swala la faini linaenda kuisha, faini itabaki shilingi 25,000. Nikamwambia tutamuomba mkuu wa wilaya, na sijui mimi nimempelekea mapendekezo hayo na nimesema niyaseme mbele yenu ili mniambie hayo mwenezi hatukukubaliana nayo, lakini nimempelekea, sijui yeye atayafanyaje, lakini mimi mwenezi wa CCM wa mkoa nilisema LATRA ni shilingi 25,000 na bajaji wakatwe shilingi 25,000 pindi wanapokutwa na makosa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waliniambia swala la parking fee, ushuru wa kupaki. Wananiambia Mheshimiwa Mwenezi, mimi bajaji kwa siku natozwa ushuru wa kupaki shilingi 3,000 mpaka 2,500, na wakati bajaji inatakiwa nitozwe shilingi 500. Na mwingine akasimama akaniambia tunatakiwa tutozwe 300. Nikawaambia swala la parking, ushuru wa parking, hizo ni sheria ndogo ndogo za jiji na hizi ziko kwenye uwezo wa mkuu wa wilaya. Tutamwambia mkuu wa wilaya Tunataka bajaji watozwe ushuru wa egesho shilingi 500 na sio vinginevyo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakaniambia hawa mabwana bajaji, kwani nao yasema ni ya uongo? Sasa kama ni ya kweli simtulie, tumwambie mkuu wa wilaya au tumsikie majibu yake. Wakaniambia ziko ruti walikubaliana na watu wa daladala kwamba huduma ya usafirishaji eneo fulani, wakanitajia na barabara, mfano barabara ya Majengo Ngusero, wakasema hiyo walikubaliana na watu wa daladala kwamba wameachiana, lakini hawatoi hiyo huduma kama daladala. Nikamwambia sehemu ambapo daladala hazifiki nitaenda kumuomba mkuu wa wilaya bajaji wahudumie kama daladala na wasibuguziwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, bajaji, bajaji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukakubaliana hayo kwenye maazimio yetu. Wakaniambia, ndugu mwenezi, tuna vituo vya bajaji vimefutwa, vilifutwa hapa, lakini vilivyofutwa hatukuruzika navyo. Nikawaambia mimi sipendi kuwa mnafiki. Nikaambia mimi ni kijana, hata mkiniangalia kwa umri, nikiwa muongo kwa umri huu uzeeni nitakuwa mshirikina, na hiyo kazi siiwezi. Nikawaambia hivi, ndio mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikaambia vituo ambavyo vimeondolewa tutavipeleka kwa mkuu wa wilaya, ambavyo wataona vinafaa kurejeshwa vitarejeshwa, ndivyo sivyo? Ambavyo havifai kurejeshwa havitorejeshwa. Na nikawaambia hivi, kwenye vikao au mikutano kuna kukubali kukubaliana na kuna kukubali kuto kukubaliana. Tukikubali kuto kukubaliana, sisi wananchi ambao nyinyi ndio serikali, jukumu letu ni kutii. Kwa hiyo tumeomba baadhi ya vituo virejeshwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukiona kuna vituo vinafaa kurejeshwa, tunakuomba virejeshwe, na vile ambavyo havistahili kurejeshwa kwa sababu jiji ni la kwetu wote, tunaomba mtupe busara ya nini cha kufanya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakati wanapanga vituo, wako bajaji walikuwa Friends Corner, wengine walikuwa Annex, wengine walikuwa stendi kubwa na maeneo mengine walikuwa wanafanya parking pale. Walivyoondolewa, kuna mwingine amepangiwa Losunyai, sehemu ambayo hata haijui wala hajawahi kufika. Nikawaambia bajaji, bajaji. Nikawaambia mkuu wetu wa wilaya, msaidizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na mimi ambaye rais huyo ni mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, tutapeleka mapendekezo kumuomba msaidizi wa Daktari Samia katika ngazi ya wilaya hii, wote waliopangiwa mbali ipatikane busara, warudishwe maeneo wanaotokea ya karibu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumekukabidhi na sisi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niliwaambia watu wa bajaji, nikawaambia bajaji, niliwaambia watu wa bajaji, mimi siwahudumii ili mtupigie kura, na wahudumia kwa sababu mlishatupigia kura, ili tukirudi tena mjue namna ya kutuchagua. Kwa hiyo niliwaambia watu wa bajaji, kwanza usiseme wewe ni mpiga kura wa CCM, sema wewe ni mwananchi, kwa sababu Wananchi wa mkoa wa Arusha na jiji la Arusha waliichagua CCM, na nyinyi CCM kuwahudumia sio ombi, ni lazima. Na mimi msaidizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kuangalia ilani namna gani inatekelezwa, kuleta unafuu wa wananchi katika kutafuta riziki na kujinyanyua kikipato, nilisema tuyaite maazimio ya 19/10. Maana yake yalikuwa ni maazimio ya tarehe 19, yalikuwa maazimio 10 ya tarehe 19 katika ukumbi wa CCM mkoa. Niliwaambia yale maazimio yatakuwa ni kumbukumbu ya mwanzo mpya wa bajaji katika mkoa wetu na jiji letu. Na naamini Daktari Samia Suluhu Hassan hakukosea kumleta Joseph Mkude katika jiji letu. Amekuja kumsaidia ili watu wa bajaji wapate unafuu pale wanapopata ugumu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, namalizia kwa sababu sisi tuna mwisho, tuna mwisho kabisa wanasiasa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maazimio yoyote yanayofanywa kwa maslahi ya wananchi hayana budi kucheleweshwa. Ni kushukuru na kukupongeza kwa kuyawaisha kuita mkutano leo.